Kama rais wa CGA Tanzania, unalionaje zoezi la usafi uliofanyika leo katika fukwe?
Nasema tumefanikiwa sana, lakini ulikuwa ni wajibu wetu wa kuhakikisha kwamba tunasafisha fukwe. Tumegundua kuna fukwe zetu za bahari pengine na mito ziko chafu sana, zina plastiki. Agizo kuu ambalo tumepewa na CGF ni kwamba tuhakikisha kwamba tunapunguza plastiki katika maeneo ya fukwe za bahari, kwa sababu plastiki inaathiri viumbe hai vilivyoko baharini kama samaki, na wamekisia kwamba itapofika miaka fulani samaki wengi watatoweka kutokana na kuathirika na plastiki. Kwa hivyo tumekuja kwanza kuitikia wito wa CGF, lakini vile vile kama ni wajibu wetu wa kuona kwamba fukwe zetu za bahari nchi nzima zinakuwa safi. Sasa kwa wengine ni somo, sisi tumeanza au wengine wameanza zamani, lakini liendelezwe na wengine ambao bado hawajafanya zoezi hili. Lakini zoezi la hapa limekwenda vizuri sana. Tumepata mchango mkubwa kutoka kwa wananchi wa eneo hili ambao tumeshirikiana nao tangu saa 12 za asubuhi hadi sasa kukusanya plastiki na taka nyingine ambazo zinatoka kwenye fukwe za bahari zinaletwa na maji mpaka fukweni. Kwa hivyo tumefanikiwa kwa kiasi fulani. Hivyo bado taka zipo kwa sababu sasa hivi maji yalipungua, kwa hivyo taka zimebakia, lakini maji yakijaa zitaletwa tena taka, na akipungua taka zitabakishwa kwenye fukwe. Kwa hivyo wananchi wa eneo hili wajitahidi kuhakikisha kwamba plastiki na aina mbalimbali ya taka, vyuma, kuna hizi nyavu za wavuvi ambazo wanazitupa ambazo vile vile zinaathiri fukwe zetu za bahari. Kwa hivyo nahisi wito wangu kwa jamii kwa jumla na kwa serikali yetu ni kuona kwamba tunafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba fukwe zetu za bahari zinakuwa safi, tunapunguza uhai, tusipunguze uhai wa viumbe hai ambavyo viko baharini, tusije tukakosa samaki. Sisi tunapata samaki, lakini tuna wajukuu, tuna virembwe, na wao wasikose samaki.
Kwa manispaa ya Kinondoni tuna mpango mkakati wa miaka 5 wa kudhibiti taka, ambapo tumeweka malengo mbalimbali, lakini lengo kubwa tunazingatia kugeuza taka kuwa mali, taka kuwa fursa. Tuna mpango wa kuhakikisha kwamba jamii zilizo katika maeneo kama ya fukwe na bahari zinajua umuhimu wa kutenganisha taka na kuzigeuza ziwe mali. Takataka ukitenganisha, kwa mfano plastiki ikatenganishwa pembeni, taka labda oza zikatenganishwa pembeni, taka zingine zikatenganishwa pembeni, zile taka zinageuka zinakuwa fursa. Tumeanza Coco Beach, tuna mpango kama mmefika kule, tuna dustbin mbalimbali ambazo zimetenganisha taka. Kwa kuanzia kuna dustbin tatu tatu, ambapo dustbin moja ni kwa ajili ya plastic, nyingine ni kwa ajili ya organic waste ambazo ni takaoza, na dustbin ya tatu ni zile taka ambazo ni other waste.
Chupa za maji na uchafu wote una athari kubwa sana kwenye maji, maana kuna viumbe hai vinavyoishi huku na sisi huwa tunategemea maji. Mfumo mzima wa maji yanaanzia hapa. Pia vyakula ambavyo viko imara na viko safe vinatoka baharini. Kwa hiyo utupaji wa plastiki na uchafu wowote ndani ya bahari au kwenye fukwe au vyanzo vya bahari au vyanzo vyovyote vya maji ni hatari kubwa sana, sio kwa viumbe tu vinavyoishi kwenye maji, lakini pia na sisi, kwa sababu haya maji tunatumia kwa kazi mbalimbali. Haya maji yanawekwa kwenye mzunguko mpaka yanatufikia na tunakula vyakula vinavyotoka kwenye bahari. Kwa hiyo ukivipa sumu na wewe unakula sumu. Kwa hiyo
Na kiukweli kabisa bila kumung'unya maneno, ili eneo ni chafu sana, chafu sana. Kwa hiyo sisi kamati ya Olimpiki ilipopendekeza kwamba kuja kufanya usafi eneo hili na kutoa elimu, basi mimi nasema na watu wangu wote wa Settings tulisema kwamba itakuwa ni kitu kizuri na kitu ambacho tutapenda, basi ni kitu endelevu zaidi. Mimi nafikiri tubadilike, hakuna mtu asiyejua usafi. Kusema kwamba uelewa ni labda ni kitu cha makusudi, lakini mtu yote anajua kwamba usafi ni kitu muhimu. Kama unakuwa ufanye usafi sehemu yako ya kazi, nyumbani kwako au sehemu yoyote ile inatakiwa kufanya usafi, basi hapa kuna watu wanaokuwa wanafanya kazi zao, lakini kuna watu wanakuja kutembea.
Kuna watu ambao kwa wanafanya shughuli tofauti tofauti. Kwa hiyo wote wanawajibika kufanya usafi. Sasa kusema kuuelewa ni kwamba nafikiri ni kitu cha makusudi, lakini hakuna mtu ambaye kwa hajui kwamba usafi ni kitu muhimu kabisa.
Zimekusanywa nafikiri zaidi ya tani kama 2 hivi kwenda mbele. Ni sehemu ambayo jioni na wakazi wengi sana Dar es Salaam wanakuja hapa. Kwa hiyo imeleta utofauti, hata saizi ukiangalia panapendeza kuliko ilivyokuwa nyuma au jana tu. Watu walikuja hapa jioni, lakini palikuwa na uchafu mwingi sana. Kwa hiyo ni zoezi ambalo mimi naamini limehamasisha hata hawa wafanyabiashara ambao wako maeneo haya na umeona wamejumuika. Kwa hiyo wito wangu tu ni kwamba liwe endelevu.
Hili zoezi kwako unaona lina faida gani?
Ya, nafikiri ni katika kulinda mazingira kwa sababu kuna takataka nyingine ambazo tunasema takataka ngumu ambazo ni kama plastiki. Plastiki haiozi inapokuja kwenye maeneo kama haya, tofauti na takataka nyingine ambazo zinaoza. Kwa hiyo naweza kusema ni jambo zuri kwa usafi wa mazingira kwa sababu linahitajika katika mazingira tunayoishi na pia usafi nafikiri ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo nafikiri ndio maana nikasema ningependelea hili zoezi hawa wakazi wa hapa liendelee kuwa endelevu. Sio tumekuja kuhamasisha baada ya kuona kwamba imezidi, na wao waendelee kuwa wanafanya hivi at least kila siku asubuhi au jioni.